Ni kwamba mumesema munipatie mtu akuje pale headquarter yetu ya chama aakilishe watu ya Mount Kenya North, si ndio? Si ni hii kijana? Ni hii kijana mumepitisha? Si huyu Yusuf ni sawa? Basi yeye akuje pale kwa NEC ya chama, ile kikao kikuu ya chama, tukipanga maneno mambo ya Mount Kenya North imekuwa represented hapo. Ingine muende mpange vizuri. Kiti ya governor muende mpange vizuri, si ndio? Si mjua zile kura zinanihusu sana, siko karibu na mimi, mnajua siko hapo, na nikusema tu nitasema na itakuwa hivyo. Mwende muidentify ni nani, hiyo tu. Senator mkubaliane, women rep mkubaliane, mkuje mniambie Riggy G, viongozi ni hao. MP msikizane. Nimeona Thuranira tayari amesema ni yake. So hakuna, muende pale because you are cosmopolitan. Mugawe hizi mpange vizuri. Mkimaliza mniambie. Sasa Riggy G kuja. Huyu ndio governor tunasukuma. Huyo mtu ya Kayole wacha huyu arudi Kayole. Arudi Kayole. Arudi asirudi? Aende Kayole, si ndio? Si amehangaisha watu ya Isiolo? Amehangaisha watu ya Isiolo. Amehangaisha watu ya Isiolo. Sana viongozi tuko pamoja, tutasaidiana. Na mimi nitatembea, muende mpange sawa sawa. Na mpange uongozi. Mtafute governor mzuri ambaye atafanyia watu ya Isiolo kazi, ambaye si mwizi, ambaye hataiba mali ya wananchi. Mwende mtafute senator mtetezi ya watu ya Isiolo. Mtafute women rep atatetea watu ya Isiolo. Mtafute wabunge watafanyia watu kazi. Alafu ile mnataka mimi tusaidiane, mimi niko tayari. Na hapa Wamunyoro mmekaribishwa anytime, hapa ni nyumbani. Nyinyi ni watu ya Mlima North, karibuni hapa kwenu. Si ndio? Si hata nyinyi mmenikaribisha. Najua yeye anafikiria ati wafugaji ni private property yake. Hii anaelea wafugaji kama ni watoto wake ama wafanyikazi wake. Hao ni watu wazima, hawezi pangwa na mtu. Wewe Duale, nini umefanyia watu ya Isiolo? Nini umefanyia watu ya Marsabit? Si ni wizi tupu? Eh? Yeye ameiba pesa ya SHA, pesa ya wagonjwa. Wanaiba na Kasongo wanapeleka huko Dubai. Pesa ya county anashikana na Guyo wanaiba. Mimi sijaona mwizi kuliko huyu Aden Duale. Na kazi yake ni mdomo papa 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 papa. Na hakuna hata kura alipatia huyu rais. Kura alipatia rais ile mtu ni 7,000 peke yake. Hapo Garissa Township. Ile kura imefanya apate kiti ya urais ni ile nilipeana. Amepata kura kiti ya waziri. Ruto amempatia kazi kwa sababu yeye ni rais, na hapa mlimani ndio tulimpatia kura. Huyu Duale has nothing. Ni mdomo na kelele mingi. Wafugaji, wafugaji. Kwani wafugaji ni watoto wako? Kwani ni wafanyikazi wako? Hawa wafugaji wanaumia na umenyamaza na uko kwa serikali. Kama wewe unapenda wafugaji, mbona mifugo yao inaibiwa kila siku? What have you done about it? Una shida ukisema wafugaji, sisi wafugaji, sisi wafugaji. Hao wafugaji wanaumia kila siku, wanauawa kama kuku, ng'ombe zao zinaibiwa, mbuzi yao inaibiwa. Umefanya nini na uko waziri katika serikali? What have you done for the pastoralists? They are suffering. Sasa tunaelekea El Nino. Iko mpango gani mmefanya ya kuzuia watu kuuawa na maji? Iko mpango gani mmefanya ya kujua vile mifugo itasurvive wakati ya El Nino? Iko mpango gani? Pale Tana River, pahali manyumba yanabebwa na maji, wewe Aden Duale unasema wewe ni msemaji wa wafugaji. What action have you taken in anticipation ya El Nino? Mambo ya ukame mmefanya nini? Kazi yenu ni wizi tupu, kuiba pesa ya wagonjwa ya SHA. Eh? Si ndio? Tumekubaliana watu wetu? Mtasalimiana? Mtasalimiana? Si nimeshukuru sana kunitembelea. Ningetaka tukaekae, lakini niko na vijana hao majenzi wamejaa hapa. Ndio wanataka, wanasema sasa kiongozi wetu sisi ni majenzi, ukuje utuambie umeambiwa nini na wazee na wamama, na sisi tuongeze yetu. Sasa nitawaambia watu ya Isiolo na Marsabit wamekuwa hapa Na mambo yao wameniambia, nimeandika, na nyinyi mseme yenu. Ndio saa 9 nitoe mwelekeo, tuendelee mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana, Your Excellency. DJ, tupatie ngoma kidogo.
Anasema ati Wakikuyu ni fisi, lakini ukiangalia ile maendeleo imepatikana Isiolo na Marsabit, si ni wakati ya Mwai Kibaki? Kuna kazi Kasongo amefanya huko? Mniambie project moja ameanzisha imekwisha. Hata Meru, hata Isiolo, hata Marsabit, kuna kazi hata moja William Ruto amefanya? Isipokuwa uongo. Kazi amefanya peke yake si ni kuua watu na ng'ombe za watu kuibiwa na kuiba mashamba ya watu. Lakini kazi ya Mwai Kibaki inaonekana haionekani? Mimi ni Mwai Kibaki wa pili, na mtakuja kunipenda, mtakuja kufurahia. Kwanza mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ile haiwezekani nitasema haiwezekani, ile inawezekana tufanye, na tukisaidiana tutafaidika. Watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, nataka kumpatia nyinyi hope. You are not alone anymore. Na mimi nitakuwa mtetezi wenu. Ng'ombe zikiibiwa mnaniambia. Si mumenipatia mtu sasa kwa chama? Sasa maneno ya Isiolo, Marsabit analeta haraka. Mimi naita press conference nikisema wanasimamisha. Because hii ndio dawa ya Kasongo. Mimi kazi yangu ni kumwanika. Juzi alikuwa amepanga uongo Vision 2060, saa 1 nikatangaza saa 9 akakwama. Si ndio? Hata iko anataka kuiba Mlima Hills. Nitatoa information awache. Kuna Waamerika ameshikana nao na niko na details. Kuna kitu ingine wanataka kufanya hapo kwa IEBC wakiwa na Joho na vice chairman wa IEBC. Iko system wanataka kulete ya kuiba uchaguzi ambaye ni details imebaki tu kidogo. Unajua sitakagi kusema kitu kabla sijapata yenyewe sawa sawa. So imebaki kidogo. Ninaomba Mungu by kesho kabla sijaondoka nikuwe nimepata. Ndio tuambie Wakenya.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.